Mtume anasema ma min dhanbin ajdaru an yuajjila Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya min albaghi wa qati'ati arrahim. Hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu huileta haraka adhabu yake kwa muhusika aliyetenda dhambi hiyo hapa duniani, maa ma yudakharu lahu fil akhirah, pamoja na kwamba kuna nyingine anayekewa akiba huko akhira kuliko dhambi mbili hizi, albaghyu wa qati'atu rahim, dhuluma na kukata koo kizazi. Tukatoa homework kwamba tujiangalie vizuri muamala wetu na wenzetu, je, hatuwadhulumu? Lakini pia tujitazame vizuri muamala wetu na wazazi wetu, kama wako hai na kama wamekufa, na unahisi kwamba kulikuwa hakuna relationship kati yako na mama nzuri au baba nzuri, wafanyie sana istighfar na toba, waombee. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Waliyadhu billahi, kuna watu wengine mama zao baba zao wanakufa hawako radhi nao. Na sasa kama mama hayuko radhi nawe umehasirika, baba hayuko radhi nawe umehasirika. Ndio maana Mtume akasema raghima anfu mri'in adraka walidayhi ahadahuma au kilayhima thumma lam yudkhilahu aljanna, amepata hasara sana mtu ambaye atawakuta wazazi wake katika utu uzima. Maanake pale katika utu uzima ndo wanakuhitaji zaidi kuliko pale walipokuwa ni vijana wazazi wako. Unajua wenyewe wana nguvu zao, wanaweza wakaenda huku wakarudi huku, lakini wakiwa watu wazima, yahtajunak fi ashaddi alhajati ilaik, wanakuhitaji pale. Sasa ndo pahala pa kuingia peponi. Sasa kama wamekufa hawako radhi nawe tena, wengine husema sasa, na hata mpaka ukimsikia mzee anasema siko radhi nawe, mama anasema siko radhi nawe, huyo umemfikisha pabaya sana, kwa sababu wazazi ni watu wavumilivu sana, hawataki chochote kutoka kwako, wanataka uongoke, usuluhu, uwe vizuri. Lakini wafike pahala waseme siko radhi nawe, utakuwa umewafikisha pahala pabaya. Wafanyie ihsani hiyo. Lakini pia ihsani nyingine kubwa ya kuwafanyia wazazi kama wamekufa, wale waliokuwa wapenzi wao, yani watu wao wa karibu, marafiki wa babako, mashoga wa mamako, watu aina mbalimbali ambao walikuwa wakiamiliana nao kwa wema. We unajua baba alikuwa watu hawa kila Ramadhani alikuwa anawapelekea tende, rithi hayo wapelekee. Kila Ramadhani alikuwa anawafutarisha, wafutarishe kama walivyokuwa wazazi wakifanya. Akiwanunulia watoto wake nguo, wanunulie. Akiwasomesha pale, akifanya yale ya baba yote yarithi wewe. Rithi mazuri, rithi marafiki, usirithi maadui, wala usirithi ubaya. Abdullah ibn Umar siku moja alionekana anashuka kwenye punda wake kwa unyenyekevu, akaenda akampa mkono, akamkamata mkono mmoja katika mabedui, akamvuta, akampeleka, akampeleka mpaka kwenye punda wake, akampandisha yeye pale. Kisha akavua shali lake, akalivua shali akamvisha yule bedui, kisha akaanza kumpeleka kama vile mheshimiwa fulani vile, anamkokota na kwenda naye yule kipando chake. Wale waliokuwa pamoja naye Abdullah bin Umar wakamwambia, innahum badawiyun yardhauna bil yasir, yani hicho unachokifanya kwa huyu mbedui ni too much. Wao wanaridhika na vitu vidogo, wewe umefanya mambo mengi, ungemfanyia kidogo tu angeridhika, lakini umempa kipando, umemchukua, umembeba juu yake, alafu umevua nguo yake, umempa ihtiramu hizo zote hizo, ilikuwa inatosheka kidogo tu. Kwa nini unafanya yote hayo? Abdullah bin Umar akamwambia, inna aba hadha arrajul, nasema baba wa huyu bwana kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, walikuwa ni marafiki wa Umar ibn al-Khattab. Babake huyu walikuwa ni marafiki na Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab ndo babake nani? Abdullah ibn Umar.
Analifanya hili kwa sababu huyu anayemfanyia babake na babake Abdallah walikuwa marafiki. Kisha akasema walaqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna min abarri albirr an yaburra arrajulu ahla wuddi abihi. Mmemsikia Mtume anasema katika wema uliopitiliza, wema mkubwa ni mtu kuwafanyia wema marafiki wa baba yake. Unasemaje kuhusu haya mambo? Wewe humfanyii wema babako, utakwenda kumfanyia wema rafiki wa babako, utakwenda kumfanyia wema ndugu wa rafiki wa babako. Umar, Abdullah bin Umar anamfanyia mtu ambaye baba yake bado, anasema hii ni aina ya silatur rahim wal abau fil qubur, ni aina ya kuunga koo na wazazi wamekufa. Sisi wazazi wetu wakishakufa sasa, alhamdulillah ameshaondoka. Kizee kwa kina roho ya paka kile hakifi tukarifi, lakini sasa nitapumua. Alikuwa anatutesa mwanamke yule. Yaani kila kukicha unatamani Israeli atatembea lini nyumbani mtaa ule, amchukue mamako, amchukue babako, upumzike nawe. Kila siku tu analeta listi, Ramadhani ndo kabisa, talabati hazishi. Ya Rabbi, utamchukua lini mzee huyu nipumzike na mimi? Huna radhi. Si lazima baba akwambie siko radhi na wewe. Hayo maneno unayoyasema tumekosa radhi, kwa sababu Qur'an inasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Usiwaambie hata i, wasisikie hilo i, m, a, zote hizi zisisikike kwa wazazi wako wawili. Lakini khasara. Hadithi ya pili, inna ruha alqudus nafatha fi ru'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Roho haitokufa, mtu hataondoka duniani mpaka akamilishe riziki yake na muda wake wa kuishi. Mcheni Mwenyezi Mungu, itafuteni riziki vizuri. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu bima'siyati llah fa inna fadla llahi la tunalu illa bitta'a. Tukamalizia hadithi, tukamzungumzia Saad ibn Abi Waqas ambaye alitaka awe mustajabu da'wa, mujabu da'wa. Mtume akamwambia sawa, lakini Mtume hakumwombea moja moja. Asema ya Rabbi ja'al Sa'dan mujaba da'wa mustajaba da'wa. Hakusema hivyo Mtume, akampa faida zaidi, akamwambia atib mat'amak takun mustajaba da'wa, yani atib kasbak, pato lako lisafishe, utakuwa mtu wa kuitikiwa dua zako. Tafuta halali, jiepushe na haramu. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inamuongoza Saad katika jambo na si mara nyingi Mtume kukuombea lile ambalo unataka. Nyinyi mnamkumbuka sahaba Rabi'atu ibn Ka'bi al-Aslami, na shurahu al-hadithi wanasema wala hakuwa mtu mzima, alikuwa kijana mdogo. Mtume alikuwa akitumikiwa na huyu. Mtume akitaka maji anaenda kuchota kwenye kisima, akitaka udhu anamletea maji ya udhu, mswaki, yani ni mtumishi wa Mtume. Sasa ikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumkirimu, kumfanyia jambo. Unajua tena ukimfanyia mtu ihsani umemkirimu. Idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Mkarimu siku zote ukimkirimu huwa umemmiliki. Anatafuta na yeye njia ya kumkirimu zaidi kuliko unapomkirimu yeye. Basi Mtume akamwambia siku hiyo Rabia ibn Ka'b, salni, niombe. Yani kama kuna haja yoyote njoo niambie.